Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza.
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Akajibu akawaambia.
Wewe wasema.
Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshitaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema.
Hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanayokushtaki.
Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu kuwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akasema,
Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia.
Basi nimtendeje mtu huyu mnayemnenea kuwa ni mfalme wa Wayahudi?
Wakapiga kelele tena.
Msulubishe.
Pilato akawaambia.
Kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Wakazidi sana kupiga kelele.
Msulubishe.
Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo praitorio, yaani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani. Wakaanza kumsalimu.
Salamu, mfalme wa Wayahudi.
Wakapiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe. Wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba wa Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fugo la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane, asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakisema.
Ah, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiponye nafsi yako ushuke msalabani.
Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema.
Aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani tupate kuona na kuamini.
Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na ilikuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
Eloi, Eloi, lama sabakthani?
Walisema.
Tazama, anamuita Eliya.
Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema.
Acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha.
Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema.
Hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Nao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akavingirisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalena pamoja na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tafakari swali moja tu, nalo ni kwa nini Yesu aliingia Yerusalemu kwa shangwe na vifijo na nderemo? Swali hili ni kutokana na Dominika iliyopita tuliona kwamba Yesu amehukumiwa afe na amri imetokea akamatwe na kupelekwa kwenye baraza la Wayahudi. Sasa kwa kawaida ilikuwa lazima Yesu ajifiche, na ndio maana tunaweka misalaba yote inafungwa na sanamu. Ni Yesu anajificha, hataonekana waziwazi. Sasa katika kificho hicho, leo ghafla anatokea akishangiliwa tena katika mji mkuu wa Yerusalemu au wa Israeli kule Yerusalemu, walikojaa umati wa watu, walikojaa makuhani, waandishi na Mafarisayo. Mbele yao anashangiliwa, Hosana mwana wa Daudi. Sababu kuu ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, kuonyesha ujasiri wa Yesu kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi. Anaonyesha ujasiri huu akijua maadui wake hawataki na wako tayari kumkamata, lakini yeye kwa ujasiri wake anafanya jambo ambalo kwa kawaida angelifanya. Hii yote kuonyesha kwamba kama wewe unabeba ukweli fulani, uwe jasiri katika ukweli huo, wala usiogope matukano, usiogope dharau, usiogope shutuma. Shikilia ukweli wako na utakuwa huru, maana Yesu mwenyewe amesema, neno langu linawaletea uhuru, na mkilishika neno langu mtakuwa huru kweli. Sasa hayo nasoma katika Injili ya Yohane sura ya 8 aya Ya 32. Ujasiri. Ndugu yangu, wengi tuwaoga hata kuonyesha Ukristo wetu, kwa sababu tu kuogopa matukano, kuogopa dharau, kuogopa masengenyo, kuogopa mema. Hapana, wewe kama kweli wa Kristo uwe jasiri mbele za watu, hasa maadui wako. Hilo ni la kwanza. La pili ni kudhihirisha mbele ya umati na hasa mbele ya makuhani na mbele ya Mafarisayo na mbele ya waandishi wale wapinzani wake kwamba yeye anadhihirisha yale yaliyoandikwa. Hao walikuwa wanasoma maandiko, hao makuhani, hao waandishi, hao Mafarisayo, mlikuwa mnasoma. Sasa mimi naonyesha kwa vitendo, iliandikwa. Nenda kasome kitabu cha Nabii Zakaria sura ya 9 aya ya 9 kwamba atakuwepo mfalme wa Wayahudi ambaye ataingia Yerusalemu kwa shangwe akipanda mwanapunda. Na Yesu alipanda mwanapunda na wakamshangilia. Kumbukeni, huyo ni mfalme wenu, kitu ambacho Wayahudi wengi wakati ule hawakutazamia. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanamngojea Masia atakaye kuja kupigana vita na Warumi. Hivi hangeingia kwa kupanda punda. Kupanda punda ni mfalme wa amani, si mfalme wa vita. Mfalme wa vita ataingia Yerusalemu akipanda farasi. Ukimwona anapanda farasi kuja Yerusalemu, anakwenda kutangaza vita. Ukimwona anapanda mwanapunda, anakwenda kutangaza amani. Hii Wayahudi hawakuelewa, lakini iliandikwa, ni maandiko matakatifu hayo. Sasa nawadhihirishia kwa vitendo, na mimi napanda mwanapunda, imeandikwa. Maana mimi ni mfalme, lakini mfalme wa amani. Tatu, ilikuwa nafasi kwa wapinzani wake, hasa makuhani ambao walijaa Yerusalemu wakati ule, Mafarisayo na waandishi. Anakuja kuwapa fursa. Naomba sasa muangalie kwenye maandiko yenu kwamba mfalme mlikuwa mnamtazamia ndio mimi, muongoke mnifuate. Lakini badala yake wakaanza kumshutumu. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 19 aya ya 40, hao Mafarisayo, hao makuhani walimwendea Yesu wakati huo kwenye punda amekwea, na wanamshangilia, wanatandika kanga zao. Waambie wanyamaze hao, wanakani kushangilia wewe. Akaambia, si mimi niliwatuma nyinyi mnaoona hiyo fedhea, mkawaambie mimi sikuwatuma wafanye shangwe. Lakini waambie, mkifaulu kuwanyamazisha hao, mawe yatapiga kelele, lazima nishangiliwe, imeandikwa na nyinyi mnajua. Ikabidi wale Mafarisayo wanyamaze, sherehe ziendelee na shangwe ya fundisho. Wewe Mkristo leo hii unamshangilia Kristo, umesema hapa Hosana mwana wa Daudi, unamshangilia kinadharia au unamfuata kweli? Sasa kumfuata kweli, na ndio maana tumesoma mateso. Ukitaka kumfuata kweli Kristo, uwe tayari kuteswa. Hutafika mlima Tabor, mlima wa raha, furaha, Kabla hujafika mlima wa Kalvari, mlima wa mateso na wa kifo. Hivyo wewe unayemfuata huyo Kristo kama mfalme wako, unangojea kama wale Mafarisayo na makuhani aje mfalme anayepanda farasi kuja kutangaza vita hapa duniani? Utamwona huyo. Yesu wako ni mnyenyekevu. Na ndio maana somo la pili liliandikwa, Yesu akanyenyekeza akawa mtii hadi kufa msalabani. Upo tayari kumfuata huko? Tunaingia Juma Kuu kuelekea kilele cha ukombozi wetu, ni mateso, kifo na ufufuko. Kama uko tayari kuteswa pamoja na Yesu, kufa pamoja naye, ndio unaweza kudiriki kushiriki utukufu wake siku ya Pasaka, kama anavyosema Paulo anapoandikia Warumi sura ya 8 aya ya 17. Kitaka kushiriki utukufu wa Yesu, shiriki kwanza mateso yake. Na ndio maana ya kusoma mateso leo. Shiriki kwanza mateso yake ili uweze kushiriki utukufu wa Pasaka. Nje ya hapo, ndugu yangu, tunajidanganya na hatutapata faida yoyote. Hivi naomba wote katika maandalizi ya sikukuu hii ya Pasaka ambayo inaanza leo, ndio uzinduzi, ni kuingia katika mateso ya Kristo kwa kina, kumfuata, kuachana malimwengu. Malimwengu yanatudanganya sana, lakini wewe uwe imara, macho mbele kwa Yesu, na Yesu utamkuta tu kama utakwenda naye mpaka mlima Kalvari. Kimwacha aendelee kwanza mpaka mlima Tabor, utamkuta kule. Nenda mlima Kalvari, kafe naye, utafufuka na kuingia katika mlima Tabor kwa utukufu. Tumsifu Yesu.